Arabia, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Hizi ndo albaqiyatu salihat, usiate kuzileta albaqiyat, na hususan usubuhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, majamaa mwende ya Mtume akamwambia Rasulullah, dhahaba ahlul duthur bil ujur, wale matajiri wa kila kitu. Mtume akamwambia kwa nini? Akasema yusalluna kama nusalli, waswali kama sisi, wanasumu kama nasumu, na wafunga kama tufungavyo sisi, wanahiji kama tunavyohiji sisi. Mtume akamwambia ala mketi na kutanabahi, hamujui na kutanabahi, anna bi kulli takbiratin sadaqa, ila takbiri muiletayo ni sadaqa, wa kullu tahmidatin sadaqa, wa kullu tahlilatin sadaqa. Nendeni kaleteni tasbihi na tahmidi na tahlili. Kaambia Rasulullah, lakini wao pia wataleta hizi, watatushinda vile vile. Kama dhalika fadlullah yuti man, hizo fadhila za Mwenyezi Mungu, lakini hawezi kuleta watu, hawezi kuwa na makini ya kuleta. Kisha kuswali watu watakwenda mbio. Kwanza hao matajiri, kwanza swala dhuhuri ndio hawaipaizi kabisa, wala swala alasiri na haswa swala alfajiri. Ataka atajiri aina gani awe atajenga, akijenga hata akajenga msikiti hawezi kuja kuswali na nyinyi. Na la haula wala quwwata illa billah, hii yatosha tu peke yake. Mwenyezi Mungu, Mtume asema mwenye kusema la haula wala quwwata illa billahi, adna yake ataondolewa na dhiki na ataondolewa na ufukara. Ukiwa na stress zote wewe sema la haula wala quwwata illa billah. Ukiwa na waya aina wowote sema la haula wala quwwata illa billah. Alkhamisa ni subuhun qudus rabbul malaikati waruh. Hata ukimaliza salatul witri, kitu muhimu leteni subuhun qudusun rabbul malaikati waruh alazimul khulqa. Na mwenye kuleta subuhun qudusu kila siku, basi hufi wewe mpaka uone mahali pako peponi ni hapa. Pale unapokata roho tuoneshwa pepo yako papa. Asadisu, sio ya sita, ni useme subhanallah alazim wa bihamdihi, kama ilivyotaja katika hadithi ya Muslim. Kwa lafdhi ya Bukhari ni subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Zote hizi subhanallah alazim wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim, zote kwa sigha yoyote zimepokewa. Asabia, dhikru za sita ya saba ni kusema astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa as'alu tauba. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa as'aluhu tauba. Riwaya nyingine wa atubu ilayhi. Ya thamina useme Allahumma la mania lima atait wala mu'tiya lima manat. La mania lima atait, hakuna mwenye kuziwia. Wewe ukisema nipawe nitapata tu, hakuna mtu atakayezuia.
Hata rais akisema, hata mfalume gani, yeye mwenye kukuziwilia ni Mwenyezi Mungu. La mania lima atait wala mutia, hakuna awezaye kukupa wewe ikiwa Mungu amekataa, amefunga, basi hakuna neno. Allahu akbar, wala yanfa'u dhal jadd minka aljad. Allahumma ya tisia ni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kumsalia Mtume na ali zake. Alashir, ya 10 ni useme bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Tumesema mwenye kusema hii bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi, basi lam yusibu bala, upatikana na balaa. Wewe ukitoka asubuhi kabla nino ni kusema bismillahi alladhi la yadhurru. Wakarrir kulla wahidatin min hadhihi alkalimat, utakariri imma mara 10 au mara 50 au mara 100, zote hizi fi subhatin, kwa tasbihi ile ni kiasi cha kuweza kucount. Watu wengine waona labda wewe wamuhisabia Mungu, waweka ile ni subha yako wewe kujua kwamba kwa sababu Mwenyezi Mtume asema tusome mara 3, nyingine ombe mara 10, nyingine mara 100. Sasa ile ni kitu, ni counter ya kukusaidia kuweza kuhesabu. Imma mia mara, imma mara 100 au 70 mara au mara 70 au 10 marat au mara 10. Na hiyo wa huwa akaluhu, hiyo mara 10 ndio uchache wake. Manake ulete mara 10 kisha usikilie mpaka mara 100. Walazim, jilazimishe hadhihi al-awrad, nyuradi hizi. Wala tatakallam, wala usizungumze kabla tului shamsi, kabla ya jua, wala usilale. Mtume alitoka kaenda akamwita kama kumwamsha Sayyidina Fatima na Sayyidina Ali, aliona labda wamelala, wakiinuka akamwambia wakati huu ndio wakati wa kugawanywa riziki. Hakuna wakati mbaya ukorofi kulala kama kabla ya ishraqi. Ishraqi siku hizi ni saa 12:30, keti mpaka 12:30 kisha ndio ulale. Inna dhalika, hilo katika hadithi, afdalu, ni bora, min itaqi thamani riqabin min waladi Ismail, ni bora kuliko kuwatahuri watu wanane katika watoto wa Ismail. Manake watu ibada nino thamani kubwa sana, kama kutoa Mercedes Benz 8. Ani alistighalu bidhikri, kujishughulisha na dhikri. Mwenyezi Mungu akwambia adhkuruni adhkurukum, nitaje na mimi nitakutaja. Watakutajwa na Mungu mtaje. Ila tului shams, mpaka jua litoke. Min ghairi an yatakhallalahu alkalam, bila kuingia mazungumzo, isiwe ni gumzo ukaweka baraza. Wallahu wa rasuluhu alam. Wa ila hadrati nabii Muhammad al-Mustafa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.